Sasa kwa tathmini ya kina tuungane na mchambuzi Ibrahim Rahby anayejiunga nasi mubashara kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Rahby, mataifa ya Kiarabu yametoa pendekezo lao, Marekani na Israel pia wana pendekezo lao. Ipi njia bora ya kuijenga Gaza?
Nashukuru Ron. Mapendekezo na njia bora kabisa ya kuijenga Gaza ni kuachia Waarabu wenyewe wajenge Gaza inavyokuwa. Lakini kilichotokea kwenye mkutano na kilichojibiwa na Marekani na Israeli ni vitu viwili tofauti sana, kwa sababu hata mkutano wenyewe umeonyesha si kuwa mkutano ambao ulitarajiwa, umekuwa na mgawanyiko mkubwa, baadhi ya nchi zikikwepa kuhudhuria, wengine wakilalamika kama Algeria wanasema kuwa hawakualikwa kwenye mkutano wa kwanza Riyadh, kwa hiyo hawaoni kama kuna sababu ya kushiriki sana, licha ya kuwa waziri wa mambo ya nje alihudhuria. Saudi Arabia ambaye alikuwa anategemewa zaidi, tukamwona waziri wake wa kigeni tu amekwenda, Faisal bin Farhan. Lakini Kuwait, Imarati ambayo imefahamika kwa karibuni na uhusiano wa karibu na Israeli imekwepa pia viongozi wa ngazi za juu akituma mawaziri. Kwa hiyo kuna mgawanyiko kwa Waarabu uko wazi, na ndio maana Marekani na Israel haraka haraka wamejibu kuwa hatukubaliani, kwa sababu tayari wameshaona wapi kuna matobo.
Naam. Rahby, kwa nini inakuwa vigumu kukubaliana kuhusu swala hili?
Kwa sababu kuna ajenda nyuma ya hilo. Ukirudi nyuma, wakati Trump anafanya kampeni zake, moja ya kauli aliwahi kuizungumza ni kuhusu ukubwa wa Israeli. Alisema ukitazama pale Mashariki ya Kati utaona nchi zingine ni kubwa, lakini Israel unaona kama ni nchi ndogo, na akasema ikiwa kama kuna uwezekano wa Israeli kupata nafasi zaidi au kuchukua eneo kubwa zaidi, angesaidia ifanyike hivyo, na hiki kinachotokea ni sehemu ya kampeni yake, na ndio maana unaona kuwa kule Syria tayari wamechukua eneo kubwa zaidi ya West Bank. Tayari West Bank kuna watu wameondolewa, lakini unaona hapa Gaza mpango uliopikwa Tel Aviv ukaenda ukapelekwa kupitishwa Washington, unalazimishwa ufanyike wa Gaza ambao chini ya Marekani, lakini ni plani ya Israel. Sasa unaona kuwa ugumu wake ni huo, kuwa wanaona ndio fursa pekee iliyopo kwa hivi sasa.
Naam, kauli ya Hamas wamesema wako tayari kukabidhi madaraka kamati ya mpito wakati Gaza ikijengwa upya. Je, hii itaweza kupunguza nguvu yao katika ukanda huo wa Gaza?
Hamas walisema muda kidogo kwenye hilo, hata kabla ya hii vita waliwahi kukutanishwa kule Urusi, lakini pia Uchina aliwahi kuwakutanisha kati ya Fataha na Hamas, kwa sababu unakumbuka mwaka 2006 baada ya uchaguzi ule wa 2006 2007 Hamas kushinda Gaza, walipigana hapo. Sasa wamekuwa hawana maelewano, lakini karibuni Hamas walirudisha maelewano, na hata mkutano uliofanyika mwaka 2022 kule Misri uliwarejesha pia, wakawa wanataka kurudi pamoja kwenye hili. Sasa Hamas wako tayari kusema kuwa tunaweza tukaacha madaraka ya Gaza, lakini kwenye swala la usalimishaji wa silaha hapo ni swala jingine. Hamas na rafiki zao ndugu zao wale PIJ, Palestina Islamic Jihad, wenye kambi ile ya Saraya al-Quds wanakataa kuweka silaha chini, wanakataa kusalimisha silaha, lakini wako tayari kuachia madaraka yaende kwa wengine. Kwa hiyo hapa tena na kitendawili kingine cha Waarabu kuwa ajenda yao ipi, nani mtawala mpya wa Gaza baada ya haya kumalizika.
Bila shaka, shukran sana Ibrahim Rahby kwa tathmini hiyo ya kina kuhusiana na matukio Mashariki ya Kati. Mahojiano hayo na Ibrahim Rahby yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.